Nchi na bahari, maana Ibilisi anatenda kazi, anakudanganya katika ukahaba wa vipesa vidogo. Oh, havina faida, havitakuokoa. Kwa mali chache anakudanganya. Biblia inasema Bwana anajua muda wake umekwisha. Tena anafanya kazi kwa nguvu mno, akikupotosha anakupiga upofu, unafikiri uko salama. Hauko salama. Kama uko kwenye zinaa, hauko salama. Kama unatumikia mali, ali Bwana hayuko ndani yako, hauko salama, hauko salama. Anasema tubuni, analikuja kukikomboa kilichopotea, akuja kwa ajili ya mwenye haki. Oh, riposiki. Usimwangalie aliye jirani yako. Nataka nikwambie siku hiyo atakapokuja inatisha kama nini. Biblia inasema inatisha, hapana atakayeweza kustahimili. Oh, hayupo. Hata wenye pesa hawatastahimili, watastahimili waliokombolewa, waliomkubali. Oh, anakuja. Oh, unasubiri nini? Unaringia nini mwanadamu? Siku zako zimehesabiwa.
Amen.
Maisha ya dunia hayana faida. Bila Yesu ni ubatili. Oh, njoo ulielemewa na mizigo, umelemewa na zinaa. Nataka nikwambie, njoo kwa Yesu. Sio wewe, sio wewe, ni roho ya adui iliyo ndani yako. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, aingie kwako, adui akuache. Oh, yuko Yesu, mponyaji ni Yesu, mwokozi ni Yesu, anayesamehe, mwenye amani, mwenye uzima.
Amen.
Oh, yeye ni yote katika yote. Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni pale utakapokufa. Utakufa. Oh, nani alikwambia? Ulikutana wapi na maiti inatembea ikilitangaza neno? Ah, ni Yesu yuko hapa, anasema na wewe kwa sauti hii, wewe mwanadamu, tubu basi, ni upendo wa Mungu. Oh, si. Oh, oh, si. Ribosi. Sikiliza. Oh, najua muhuri. Ninajua moyo wako unakudanganya, moyo wako unakufariji ya kwamba bado sana. Jisalimishe kwa Yesu. Hakuna usalama huko. Usalama uko kwa Yesu. Usalama uko kwa Yesu. Usalama wa kweli uko kwa Yesu. Uzima wa kweli, amani ya kweli, usalama wa kweli, utajiri wa kweli. Oh, aliboseke.
Amina.
Oh, anakuja Yesu.
Amen.
Tubuni basi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribia. Sikiliza. Oh, ufalme wa Mungu umekaribia. Si kwa mzee, hautojieleza kwa Mungu. Biblia yangu inaniambia hapana udhuru, hapana. Sikiliza, utakuwa na udhuru kwenye vikao, utakuwa na udhuru wa kwenda shuleni, utakuwa na udhuru wa kwenda kanisani. Hapana udhuru katika siku ile ya Bwana. Hapana udhuru, hapana udhuru. Oh, pairiko, maana neno hili unalolisikia jioni ya leo litakuhukumu, litasimama mbele yako. Hapana udhuru eti ngoja kwanza nikamwage mama. Oh, hayupo. Oh, unajidanganya. Njoo kwa Yesu, wakati ni sasa, siku ni leo, dakika ni hii ya sasa. Ah, oh, ah. Yesu anatupenda sana.
Amen.
Yesu anatupenda mno wanadamu. Yesu ananipenda. Yesu anakupenda. Ndio maana amekuacha leo, angalau usikie, angalau usikie. Wako waliokufa jana hawakusikia sauti hii, lakini heri wewe, maana neno la Mungu linasema heri asikiaye na kuyashika. Oh, kimbia umshikilie Yesu. Yuko jioni ya leo, anaita kwa upole. Njoo mwanadamu, amejaa rehema, ni mwingi wa huruma, anasamehe dhambi, anapumzisha. Yesu anarudi. Hakuna udhuru, hakuna udhuru, hakuna rushwa. Siku hiyo hakuna rushwa, hapana mkubwa wala mdogo. Oh, si.
Ni kweli.
Kimbia mwanadamu.
Amen.
Najua wengi mmesikia sauti, najua wengi mnasikia sauti. Nataka nikwambie, maisha ya mwanadamu yamehesabiwa. Biblia inasema yamejaa taabu, yamejaa dhiki, hayana furaha maisha haya, hayana maana, ni ubatili, ni ubatili mtupu. Mkubali Yesu. Tumelileta jina la Yesu. Hatuna fedha wala dhahabu, tunalo jina la Yesu, ni uzima wa milele. Tunalo jina la Yesu, ni uzima wa milele. Yesu, Yesu anakuita kwa upendo. Sogea mahali ulipo.
Amen.
Anakuja Yesu. Ameni.
Hallelujah.
Anakuja Yesu.
Amen.
Anakuja Yesu.
Amen. Hallelujah.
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 Anakuja Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie mwanadamu,
Kila jicho litamwona.
anakuja Bwana Yesu. Kila jicho litamwona.
Litamwona.
Kama vile unatazama mchana wa leo, mchana sana, anakuja yeye aliyekuja kukukomboa mwanadamu.
Yesu. Anakuja Yesu.
Simama mahali ulipo,
Popote ulipo basi karibia huko. Popote ulipo katika uwanja huu, karibia.
simama kwa miguu yako,
Karibia mahali hapa popote ulipo.
sogea mahali hapa,
Karibia mahali hapa popote ulipo.
sogea mahali.
Karibia mahali hapa popote ulipo. Njoo mbele mahali hapa. Njoo mbele sikia sauti. Njoo mahali hapa. Karibia mbele uweze kupokea kitu ambacho Mungu alikuandalia siku hii ya leo. Karibia mahali hapa mbele. Karibia usikilize. Karibia upokee. Njoo mahali hapa. Usiogope mwanadamu, maana Mungu ana mpango na wewe. Njoo mahali hapa. Sogea mahali hapa. Chukua hatua. Sogea mahali hapa. Njoo mahali hapa. Popote ulipo, sogea mahali hapa mbele. Bwana anakupenda. Mungu anakupenda. Usikimbie. Kimbia mahali hapa. Kimbia kwa Yesu. Njoo mahali hapa upokee. Njoo upokee mahali hapa. Njoo, njoo mbele. Njoo mbele mtu wa Mungu. Njoo mbele. Mungu ana makusudi kumleta mtumishi wake mahali hapa. Njoo mbele. Karibia mahali hapa. Njoo mbele. Usiogope, maana ni amani katika Kristo. Njoo mbele mahali hapa. Usiogope. Karibia mbele. Karibia mbele. Karibia mbele. Karibia mbele. Usiogope. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali.
Anakuita, njoo mahali hapa. Yesu anakuita, uje mahali hapa. Amekupenda Yesu, njoo mahali hapa. Nadhani umesikia sauti, uje mahali hapa sasa. Usiogope, usibaki nyuma. Bwana Yesu, Yesu atakukana ukimkana sasa. Njoo mahali hapa upokee, njoo mahali hapa upokee. Sogea mahali hapa, popote ulipo, njoo mahali hapa, wala moyo wako usisite site kufika mahali hapa, maana Yesu amekusudia kutenda jambo kwa ajili yako. Sogea mahali hapa, mtumwa wa Mungu, karibia mahali hapa, Bwana ana mpango na wewe. Njoo mahali hapa popote ulipo, nje ya uwanja au ndani ya uwanja, karibia hapa mbele, karibia hapa mbele, njoo mahali hapa mbele, njoo mahali hapa mbele, njoo mahali hapa. Yesu anakusudi na wewe, anakutamani sana uingie katika makao alienda kuiandaa kwa ajili yako. Sogea mahali hapa, njoo mahali hapa, uje mahali hapa, usiogope, usiogope. Hakuna vita, ni amani katika Kristo. Njoo, usiogope.
Basi funika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Yesu yuko mahali hapa. Huyu Yesu ana upendo mkuu. Funika macho yako mahali ulipo. Usitazame jirani yako, funika macho yako. Inamisha kichwa chako chini. Wewe ambaye umesikia neno hili na uko tayari kumpa Yesu maisha yako, na uko tayari kumpa Yesu maisha yako, nyoosha mkono wako juu.